Na kama unavyoona, hawa ni baadhi ya wananchi ambao walikuwa kwenye kikao, na jambo ambalo kidogo limetokea na ni la tofauti ni mwinjilisti wa kanisa ambaye ametolewa kwenye kikao wakati alipokuwa akijaribu kuwatuhumu baadhi ya wenzao au wananchi wenzao kuhusika kupokea baadhi ya fedha ili waruhusu machinjio ya nguruwe iweze kujengwa kwenye eneo hili ambalo wanalihitaji. Lakini kuna watu ambao wamekuwa na mawazo tofauti, huku wengine wakiwa wanadai kwamba ujenzi wa hii utaleta manufaa ikiwemo swala la ajira pamoja na mambo mengine, lakini wengine wamesema kwamba ikitengenezwa machinjio hii italeta harufu. Tembea na Ayo TV pamoja na millardayo.com uweze kushuhudia jinsi ilivyokuwa mpaka hatua ambayo imeweza kufikiwa. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Leo hii tunaweza tukakubali kwa ushabiki au kwa kupewa, maana sijui, inawezekana tumeonjeshwa mia mia kama nyakati za kampeni, lakini ikafika wakati tukajutia. Mimi sijasema
Kama una ushahidi thibitisha.
amepewa sumni,
Thibitisha kama una ushahidi.
sijasema kwamba amepewa sumni. Mwenyekiti ulisema kwamba ofisi yako haifahamu, lakini muktasari zipo za kikao zilichoketi kwa ajili ya hilo swala kufanyika.
Wewe ni mwananchi wa Kiranyi?
Ni mwenyeji kwa sababu ndio nasali pale.
Futa kauli mtumishi, kwa sababu wewe unaishi Siwandeti.
Nasema hivi mwenyekiti, mimi naomba tu nitoke, lakini ndivyo ilivyo.
Au ninakuondoa kwenye kikao changu. Nakuheshimu sana. Sasa naomba uondoke kwenye kikao.
Nashukuru.
Naomba hivi. Huyu mheshimiwa anaishi Siwandeti. Au ni mkutano wa Kiranyi? Lakini namtambua na mheshimu kama mtumishi aliyoko Kiranyi. Tafadhali tusikanyagane kwenye nafasi. Baki kwenye nafasi yako kama mtumishi, nibaki kwenye nafasi yangu kama mwenyekiti. Wewe unaishi Siwandeti, tunakutambua wewe ni mtumishi wetu, na kwa maana hiyo wewe sio mwananchi wa Kiranyi, labda utupishe kama ulishindwa kufuta hiyo kauli. Hatujaribu watu.
Na niko tayari kuthibitisha kwa maandishi.
Nenda kadhibitishe. Wewe ulikuja kwa fujo wewe. Na wewe unakaa Siwandeti.
Viongozi. Labda mimi ningependa nitoe ushauri. Mwenyekiti, kwa vile umeshapata maoni ya muhusika kwamba amesema yeye anaanzisha kiwanda. Kiwanda hicho kinafanya kazi gani? Kinazalisha tuseme nyama. Halafu kuna watu wanayepinga. Sasa tungiomba hao watu wanayepinga wangelisimama, halafu watuambie wanapinga kwa sababu gani? Au imejengwa chini ya kiwango? Kuna viwango vya kujenga chinjio au viwango vya kujenga kiwanda. Je, kama haijakizi, kuna sekta ambazo zinasimamia hivyo vitu. Je, imekizi? Kama hao viongozi wapo watatusaidia. Lakini kabisa kwanza viongozi wasikilize wananchi wanachokisema, alafu na hao wahusika wanayesema kwamba hatutaki hiyo kampuni ijengwe hapo, watuambie sababu ni nini. Alafu na sisi wananchi ndio tungeweza kupata maoni kwamba wanakataa kwa sababu zipi.
Hatukatai ile jambo kwa chuki. Tunampenda huyu bwana Niko ambaye anasema ni mpangaji wetu, ni jirani yetu, lakini swala hili kimsingi lilivyokaa itakuwa na madhara makubwa kwetu sisi. Amepita mwinjilisti hapa, nafikiri ameshindwa kujitambulisha tu, alikuwa anawakilisha mtaa wa Azimio pale ambako tunasali, ambako nao pengine ni waathirika, hata kama sio leo lakini kesho. Mimi nimepakana na yeye kabisa pale. Tuko wengi hapa, nafikiri ukitaka kuorodhesha majina utawapata. Tushakaa awali watu 30, wachache wale ambao walipatikana kwa haraka wakaonyesha kwamba baada ya kupewa maelekezo na mamlaka kwamba hebu jikusanyeni nyinyi wachache ambao mnapatikana, muonyeshe kweli kwamba hamwafikana ile kitu. Sije ni watu wachache mnafanya kwa chuki. Sisi nataka kusema hapa hatuna chuki na mtu yoyote. Viwanda vinajengwa na vina maeneo maalum ya kujenga, lakini sio maeneo ya makazi. Kwa hiyo naomba mwenyekiti uliangalia lisije likaamuliwa kishabiki, tukapata madhara mengine baadaye.
Asante sana.
Jina la
Eli Present Wilson Nkini.
Mpenda Mungu
Kabisa. Amani.
iwe nanyi.
Amani unaitwa nani?
Emmanuel Masawe Sarakikia
Emmanuel Masawe Sarakiki.
ndio jina langu.
Karibu.
Na kama kuna maeneo ya kujenga viwanda, si hapo? Na kwa nini mjenge mjini kwenye eneo la watu wanakoishi? Sababu tunajua industry area zipo na eneo la viwanda linajengwa ni yani nje ya mji saa nyingine, ili tuondoke na harufu, carbon dioxide tufe na kifua sasa. Ili tufe na kifua ajenge hapo, na hatutaki pia, na kwa sababu yale ni maeneo na ni makazi ya watu na ndio taratibu, na yeye ajue kabisa kuna maeneo ya viwanda.
Tutulie, tutulie tafadhali. Sikilizane mpate kwa pamoja.
Kama anataka atengewe maeneo tutampa.
Sawa sawa.
Nasema nimechimba chemba kubwa sana na maji haitatirika nje na harufu haitakuwepo.
Na natumia gesi, situmii kuni. Vibali zote ninazo.
Naambiwa maji machafu.
Labda kwa sababu ni maendeleo na ni ajira, ni mojawapo ya kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tunatengeneza viwanda vidogo. Ila sasa tunaangalia mazingira, labda outlets zitakuwaje. Kwa miundombinu yetu ya Kiranyi hakuna system ya maji taka. Ina maana hayo maji taka yatakuwa yanakwenda wapi? Hilo ndo swali langu kubwa nilokuwa nalifikiria. Asanteni.
Machinjio hayajaanza, lakini kuna hofu kwamba je, akianza itakuwaje? Kwa hiyo tukasema tusifike mbali sana, wacha tuwashirikishe wataalamu wetu, kila mtu kwa nafasi yake aende aangalie. Mtu wa ardhi aangalie, je, ni sawa sawa kuweka hapo? Mtu wa mazingira aangalie, je, ni sawa. Kwa hizo taarifa zao zitakusanywa, zitakaa, watazijadili pamoja pia na maoni ambayo mtakaa nao nyinyi hapa.